Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati tumekutana kwa zote ambazo tunayo kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Team Zari na Zari the Boss Lady mwenyewe, vile vile mwanadada Esha Buheti. Esha Buheti bana amefunga ndoa rasmi kwa sababu mwanzoni walichumbiana, lakini this time wameamua kufunga ndoa kabisa yeye pamoja na mme wake. Lakini watu wanakuambia kwamba Esha Buheti pamoja na yule mume wake ambao wamefunga naye ndoa ni mdogo by the way, mwenyewe Esha Buheti aweza kuelezea kwamba anamzidi miaka, lakini sio miaka mingi kivile. Lakini Team Zari wao wanasema kwamba ni kwa nini Watanzania wanamwandama Zari sana wakati Zari ukiachana na Zari wapo kina Kajala Masanja walikuwa na date na kina Harmonize, lakini mwisho wa siku mnamshambulia tu Zari the Boss Lady. Kina Wolper wapo wamefunga ndoa na kina Rich Mitindo ambaye Wolper ni mkubwa mbali tu kwa Rich Mitindo, lakini pia kuna akina Aunty Ezekiel, Aunty Ezekiel pamoja na Kusa. Aunty Ezekiel ni mkubwa kwa Kusa, lakini pia ukiachana na Aunty Ezekiel yupo Wema Sepetu pamoja na Whozu. Ni mkubwa, Wema Sepetu ni mkubwa kwa Whozu. Lakini sasa kwa nini nyie mkimwona Zari anadeti na mtu ambaye anamzidi umri na kuwa ni swali kubwa sana? Kwa nini kina Esha Buheti hamjawasema? Kina Aunty Ezekiel Wolper hamjawasema? Zari akifanya na kuwa ni kelele sana. Ni baada ya Zari kuonekana kazaliwa mwaka 1978, lakini mwanaume kazaliwa 1992. Kwa maana yake mwanaume ana miaka 31, Zari ana miaka 40 plus. Kwa hiyo watu wasema kwamba Zari na yule kijana hawaendani kabisa. Zari amechukua kijana ambaye ni mdogo sana kiumri, bora angetafuta mwanaume ambaye at least wanaendana. Lakini Zari pia mbona kipindi anasema kwamba mbona kipindi kile ambacho alikuwa na kina Diamond mlikuwa msemi wanaume wangapi ambao ni wakubwa kiumri lakini wameoa mabinti ambao ni wadogo, wamechukua mabinti ambao ni wadogo. Lakini vile vile wanawake wapo wengi tu. Je, mwenyewe Zari anakuambia kuna dada zenu, kuna shangazi zenu, kuna mama zenu wadogo, wameolewa na vijana ambao ni wadogo wanawazidi umri. Lakini ikija kwenye issue ya Zari basi mnakuwa na midomo midomo sana, mnaongea mpaka mnapitiliza. Kwa Zari anawaambia jamani, punguzeni maneno maneno, maneno maneno hayafai. Kama ni kuolewa, nimeolewa na mtu mdogo, ni mimi sio wewe. Sasa Team Zari hawapendi kumuona bosi wao akitukanwa kwa sababu ya vitu vya kipuuzi kama hivyo, wakati kuna mastaa wengine tu hapa Tanzania wao pia wanafanya issue kama hizo hizo, wanaolewa na vijana wadogo. Mfano ni huyu Esha Buheti, wamekuja kuposti picha yake hapo wakisema kwamba kama angekuwa ni Zari basi maneno yanakuwa ni chungu kizima, lakini kwa sababu ni huyu Mtanzania mwenzenu basi mnajifanya kama vile hamuoni chochote, mnajifanya kama vile hamjui chochote ambacho kinaendelea kwa huyu mwanadada Esha Buheti pamoja na huyu mme wake. Sasa wamekuja kuposti na kuja kusema kwamba hapa ndugu zangu huwezi sikia wakiongea kitu. Hapa ndugu zangu huwezi kusikia wakiongea kitu, ila kwa Zari mapovu ni lundo, alafu akafyonza. Yaani angekuwa ni Zari ungesikia oh, mara kaolewa na kijana mdogo, mara anamzidi umri, mara imeenda karudi. Lakini kwa sababu sasa hivi ni Mtanzania mwenzao, inakuwa story ni nyingi kweli kweli. Lakini wanasema siku zote mti wenye matunda ndo hutupiwa mawe. Lakini pia ukiona unazungumziwa sana, basi ujue wewe unaumiza vichwa baadhi ya watu. Huenda Zari anaumiza watu, ndio maana kucha kutwa anamfuatilia kutaka kujua Zari kafanya nini, Zari anakula nini, Zari kamkia wapi, Zari kafanya nini, Zari kashinda sehemu gani. Kwa lazima wanaumiza vichwa kutaka kujua nini kinaendelea kwa sasa. Sasa huyu hapa baada ya kusema hivyo anasema kwamba hawana nyota ya kuongelewa, ndio maana usikii lolote, ila Zari kawaamsha hadi wale mapopo waliokuwa wamelala. Kuna watu hadi wamefungua akaunti mpya juzi ili tu waweze kumkejeli na kumtukana Zari. Yaani Zari ni nyota ya hatari. Hawawezi kusurvive bila kumwongelea Zari. Hawawezi kufanya mambo yao bila kumwongelea Zari. Zari ni mbarikiwa, Zari ni mwanamke na nusu wewe. Tuacheni masiara. Ndio maana wanamzungumzia kwa mabaya kila kukicha, kwamba wale wengine wote ambao unaona hawazungumziwi basi hawana nyota. Ndio maana Zari anazungumziwa sana hadi mtu anafikia hatua kufungua account fake ili tu amkejeli Zari.
ili tu muongelee Zari vibaya. Kwa hiyo Zari ana nyota yake bana, ndio maana anazungumziwa kwa namna hiyo. Wasema tatizo nyota bana, ila kwa vibenteni kwa wanawake wa Kitanzania wanaongoza, wanawake wengi, mastaa wengi wana vibenteni, lakini ikija kwenye swala la Zari utasikia oh, mara Zari akaolewa na kijana mdogo, wakati kina Aunty Ezekiel, Wema Sepetu, Wolper, kina Kajala na wengine wengi wanatembea na vijana wadogo sana, yani wadogo mno, ila kelele sasa zikija kwa watu, zikija kwa Zari zinakuwa ni kelele kweli kweli. Achana nao, Zari kila moja ana maisha yake. Mimi nakupenda hata kama wakuseme, ila mimi nakupenda wewe dada. Zari ana nyota, Zari amebarikiwa bana. Jamani, tuacheni tuongee yote, tutukane yote, tumnange, lakini Zari Mungu kambariki, Mungu kamweka kuwa kichwa na sio mkia. Siku zote ataendelea kuwaumiza vichwa hawa watu, no matter watazungumza nini, ila Zari kabarikiwa bana. Wasi kwamba hawana nyota waje kwa mhubiri Ezekieli huku kwetu wapate nyota. Tatizo ni nyota jamani. Hii ndio ile akipupu kuku ni sawa, lakini akipupu bata basi amehala. Wasi kwamba wanafiki kabisa, tatizo nyota dia, waelewe, wajue tofauti ya Zari pamoja na hawa na wao jinsi walivyo. Wasema wivu na wasumbua tu siku zote na hawataweza kumwangusha Zari hata wafanye nini. Zari ni mbarikiwa tu, Zari ni Zari na Zari ni habari nyingine. Na watasubiri sana kumfikia level za huyu mwanamke. Nyota zao zimefifia kabisa. Yani hapa ingekuwa ni Zari ingekuwa ni inakuwa ni story kubwa, lakini kwa sababu kafanya mtu mwingine, mtu wao ambao wanampenda wao, basi wanafurahia kweli kweli, wanatamani kuendelea kumnanga Zari kwa yote ambayo anakuwa anafanya, ila Mungu ni mkubwa kuliko wao. Uendelee tu wakizani wanamkomesha Zari, ila kumbe wao pia wanajiumiza bure. Wanafikiri labda kufanya hivyo wanamkomesha Zari, lakini bila kujua wanajiumiza bure wao. Bwana, mimi sio mwongeaji sana. Wewe umetoka hapo chini tupendao, lakini kama mara yako ya kwanza kutembelea channel hii pendwa ya Together Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata video zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Kwa baadaye ndapo ja akibrace.